Mtume anamshtakia Mungu siku ya Kiyama, Mola wangu, watu wangu waliihama hii Qur'an. Imam Ibn Taymiyyah anasema kuihama Qur'ani ni namna tatu, ni watu aina tatu. Mtu wa kwanza ni mtu asiyesoma Qur'ani kabisa, huyu ameihama Qur'ani. Anajua kusoma Qur'ani lakini haisomi yeye. Inapita siku, inapita wiki, inapita mwezi, inapita miezi, inapita mwaka. Utakuwaje Muislamu wa sawa ikiwa Qur'ani haisomi? Na kuna baadhi ya watu ambaye vile vile katika kundi hili ambaye hawajui kusoma Qur'ani kabisa. Wewe utakuwaje Muislamu wa sawa ikiwa Qur'ani hujui kusoma? Ima umezaliwa ndani ya dini au umesilimu, wewe ndio ukasome. Huwezi kuwa Muislamu wa sawa ikiwa Qur'ani haisomi. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kwanza huyu, Qur'ani haisomi yeye. Na anaijua kuisoma lakini haisomi au hajui kabisa kusoma. Huyu ni katika watu ambaye Mtume Muhammad sallam atakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na kundi la pili ni mtu ambaye anayejua kusoma Qur'ani na anaisoma Qur'ani lakini haijui maana yake. Anaisoma Qur'ani kama kasuku, ukimuuliza maana yake nini hajui. Sasa huyu ni miongoni mwa watu walioihama Qur'an. Ndio unakuta leo tukianza kuulizana hapa na Muislamu, tunaisoma Qul huwallahu, Surat al-Ikhlas kila siku katika maisha yetu. Toka sini wadogo tunaanza kufungua macho, Surat al-Ikhlas tunaijua toka wakati huo. Lakini leo tukianza kuulizana hapa na Muislamu, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, nini maana ya Allahu samad? Leo tukianza kuulizana hapa, kuna baadhi ya watu watatafuta mahali pa kuingiza shingo kwa kuona haya, na ni aya amekuwa akiisoma miaka nenda miaka rudi, yuko pale pale tu. Sasa wewe leo unasimama unazungumza na Mungu wako ndani ya swala, hujui unazungumza naye kitu gani? Ndio unaona Waislamu inakuwa hatuathiriki na hii Qur'an, hatuathiriki naye wala inaposoma kwenye swala ya jaharia, kama ni salati aljumaa, salati alfajri, salati almaghrib na isha, hakuna mwenye kuathirika. Kwa nini? Kwa sababu wengi wa Waislamu leo hawajui wanaambiwa nini ama anasoma kitu gani. Ndio ona masahaba radhiallahu alaihim walikuwa wanaisoma hii Qur'an na kuifahamu na kuitia kwenye matendo. Wakiisoma aya moja, Saidna Umar radhiallahu anhu alisoma aya katika qiyamul layl akazimia so, na akawa mgonjwa muda wa siku 3, maskini ajijui ajitambui. Aliposoma aya waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao wanayo maswali ya kujibu. Hii ni aya ya Qur'an. Saidna Umar alilia mpaka kaanguka na akawa mgonjwa muda wa siku 3. Said bin Jubair anasoma aya mpaka anairudia rudia aya mpaka inaadhiniwa salati al-fajr, ajijui ajitambui katika sala. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtakaporudi mbele ya Mungu nyinyi. Anaisoma aya hii kwa sababu walikuwa wanaifahamu wao. Lakini leo sisi katika miongoni mwa watu walioihama Qur'an, unaisoma Qur'ani lakini huijui maana yake. Na mtu wa tatu ni mtu mwenye kuisoma Qur'ani na anaijua maana yake lakini haitii kwenye matendo.